Sehemu ya pili ya somo letu, na ninazungumzia mambo ya uwepo wa Mungu. Sehemu ya pili ya somo letu, uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu kwa watu wa Mungu. Sisi kama kanisa, wewe binafsi unahitaji uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unapokuwa pamoja nasi katika maisha yetu ya Ukristo, tunapata mpenyo mkubwa sana wa kuweza kushinda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Uwepo wa Bwana unajumuisha mambo yote tunayoyafanya katika nyumba ya Mungu. Kama Mkristo binafsi ninatakiwa kujazwa na uwepo wa Bwana. Na uwepo wa Bwana una tafsiri nyingi sana kibibilia. Kama ambavyo nilisema ile sehemu ya kwanza, leo tuko sehemu ya pili. Uwepo wa Bwana una tafsiri juu ya habari ya nguvu za Mungu, una tafsiri habari juu ya Roho Mtakatifu, una tafsiri juu ya habari ya matendo ya miujiza, ishara na maajabu, una tafsiri juu ya maisha matakatifu kwa muumini au kwa Mkristo. Tunaona kwamba Mkristo huyu au wewe binafsi unatembea na uwepo wa Bwana. Hapa tuliposoma panamtaja Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alitiwa mafuta na Samueli nabii, alimtia mafuta kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Na Daudi alipokuwa amezaliwa, Mungu alikushatoa unabii, alitabiri akasema, nimemuona mwana wa Yese, mtu atakayeupendeza moyo wangu. Kwa hiyo Daudi akawa anakuwa katika kicho cha Bwana, katika mafundisho ya Bwana, akiwa na uwepo wa Bwana katika maisha yake. Na baadaye ndipo tunasoma ya kwamba Samueli akatumwa na Bwana kwenda nyumbani kwa Yese, akamtia mafuta Daudi kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Daudi akaendelea katika maisha yake, lakini Daudi akakumbuka ya kwamba kuna sanduku la Bwana, na hilo sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 30 utaona Mungu anamjaza Bezaleli pamoja na Oholiabu roho yake ili waweze kutengeneza sanduku la Bwana. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 unaeleza maneno hayo. Hawa Bezaleli na Oholiabu wakalitengeneza sanduku la Bwana. Na hili sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha nini? Lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Pointi yangu kubwa hapa ya msingi ni wewe na mimi, hakikisha kila kunapokucha katika maisha yako, karibisha uwepo wa Bwana. Si tu kukaribisha, ruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ukiruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako, utaona milango Mungu anavyoifungua. Utaona jinsi ambavyo baraka za Bwana zitakavyokuwa zinakuja juu yako. Utakuwa unashangaa vitu vinakavyokuwa vinatokea vile ambavyo hata hukutegemea. Ninahitaji kuwa na uwepo wa Bwana, yani niwe na ukaribu na nani? Na Mungu, niwe na uhusiano wa karibu na Mungu.